Amejivalia ngozi ya kondoo, me. Amejivalia ngozi ya kondoo, me. Kumbe ndani ni umbwa mwitu, wo, wo. Kumbe ndani ni umbwa mwitu. Hamjambo wa Kenya, hamjambo. Mimi nimeangalia kuna motion inaendelea parliament, na nimeangalia sura za wabunge. Wabunge wamekasirika, wabunge wamekasirika, na wamekasirishwa na jambo ambalo Ruto aliweza kuzungumza. Akasema murungura imejaa ndani ya parliament, hongo inatembea na imejaa ndani ya bunge. Naona wabunge wamekasirika, mpaka mwingine amemwambia aende asome Matthew 7 kuanzia 3 mpaka 7 ambayo inasema wewe unakiangalia kipanzi ndani ya jicho ya mwenzio, lakini boriti ambalo liko ndani ya jicho lako huoni. Nayo yote na wengine kusema Ruto amevalia ngozi ya kondoo, kumbe ndani ni mbwa mwitu. Yote hayo yanamwelekezea kidole cha lawama President William Samoei Ruto kwa sababu ya yale matamshi yake ya kusema eti kuna murungura inaendelea ndani ya bunge, kuna hongo inaendelea kutembea ndani ya bunge. Sasa wabunge wamekasirika, lakini kile kitu ambacho nimekipenda na hawa wabunge hawajakataa hakuna murungura iko huko, wamekubali, kwa sababu ukiangalia tu, ukijaribu kuwasikiliza wote, hata kama hawakubali na kuambia eti ndio iko, lakini wamekubali iko, maana wametoa malalamishi mengi sana, mpaka wamesema kama kuna mwenye aliintroduce hiyo murungura na hongo ndani ya bunge ni Ruto mwenyewe. Yeye ndiye alikuwa mstari wa mbele katika mambo ya kumuimpeach Rigathi Gachagua. Yeye ndiye alipigia debe kabisa, na inasemekana watu walitia sahihi, wengine wakapewa 100,000, wengine 200,000. That is it. Ndio wakaenda kupiga kura ya kumuondoa Rigathi Gachagua kutoka kuwa the vice president. Yeye mwenyewe aliintroduce na aliwaletea akawapa, they signed that, wakalipwa, wakaenda kupiga kura. Sasa zile swali ambalo wanakaa nalo huo wakati wote, wakati president amekuwa hapo, yeye is an executive, yeye alikuwa akaparticipate in that. Wakati kuna motion zenye zimeletwa hapo, wakati kuna vile anataka imbenefit yeye, anakuja na hongo na anaweza kupeana na watu wanampigia kura na mambo yake yanapita na anaenda mbele vizuri. Alikuwa wapi huo wakati wote? Hakuona hayo ni makosa. Saa hii ndiye anatambua kuna makosa. My friends, mimi nikiwasikiliza wabunge, wabunge wako sawa. Na wabunge they have something that they are communicating to us as Kenyans. They have something. Manake nimesikiliza, imesemekana hapo kuna 10 million, kuna there are a lot of money ambazo zimetajwa hapo, which indicates that truly, ukweli, hongo inatembea ndani ya bunge, hongo inatembea. Lakini sasa swali lao kubwa ni kwa nini executive ambaye ni president hawa attack on the same, na yeye huwa anaifanya hapo hapo ndani ya bunge na anaifanya yeye na yeye ni executive. Why? That is the question ambayo inasumbua wabunge sana.
Lakini you know my people, fellow Kenyans, hapa nchi yetu tuko na shida. Manake kila mtu anataka kuvutia upande wake. Kila mtu anaangalia how am I going to benefit from this? If it's not benefiting me, anaacha inaenda. Na kuna uwezekano ataiexpose wakati anaona haimbenefit. Wakati anataka yeye apate, utapata akipigia debe. Ako mstari wa mbele kuisukuma akisema ni nzuri. Ndio manake tumesema hiyo wimbo ya kusema eti amevalia ngozi ya kondoo, kumbe ndani ni mbwa mwitu. Si mwingine, ni huyu executive Ruto mwenyewe, President Ruto. Maana sasa yeye ashakuwa msafi, mzuri, yale yenye alikuwa anafanya huko ameyasahau. Hey, ndio wamemwimbia, hey, umejivalia ngozi ya kondoo, kumbe ndani ni umbwa mwitu. Bo, bo. Kwa sababu yeye yale matendo ambaye anaya criticize, yale matendo ambaye anafanya ni, anasema ni mabaya, ambaye anasema yamefanya bunge limeharibika, yeye mwenyewe anayafanya hayo hayo, lakini saa hii anaya criticize ni mabaya. That is why hata huyo mbunge mwingine amekasirika mpaka amemwambia aende asome Matthew chapter 7 kuanzia 3 mpaka 7, ambayo inamwambia yeye kuna boriti ndani ya jicho lake halioni, lakini kipanzi chenye kiko kwa jicho la mwenzake anakiona. My fellow Kenyans, this one communicates a lot. It communicates a lot. It communicates a lot, my friends. Lakini kile kitu ambacho President Ruto alimiss, alikosa, ni alikosa kuelewa kuwa bado muda wake wa kuhudumu huko, yeye ni executive, na in one way or the other atahitaji hawa wabunge, atawahitaji tu. Unaona sasa hii sasa wamesusia mpaka wametangulia vitu zote sisimame wa discuss hilo jambo tu peke yake. Why Ruto afanye hivyo? Kwa nini hawa attack in such a manner? My dear people, unaona sasa tukienda cruise, because already ukiona president mwenyewe akisema hakuna imani na bunge, kukatokea yule mbunge wa chana alikuwa anaitwa nani? I will remember the name, nikuambia on the next video. Akasema bunge imeharibika, bunge hakuna kitu kinaendelea huko, ni ile tu wanangojea firimbi ipigwe, kila mtu atoke aende zake, maana they are doing nothing, na hakuna kitu ambacho kitatoka kwa lile bunge ambacho kitasaidia wananchi, which is the reality. Maana kila kitu kikitaka kukua implemented huko, pesa ndio tufanye pesa. Na mwenye aliintroduce hicho ni nani? William Samoei Ruto. Maana yeye already ndiye alinunua wabunge pesa, wenye waliingia kwa chama yenye si yake, wakafika huko wakachange, wakaenda kwake, akanunua, aka make sure that any motion ambayo itaingia huko, yani wakitaka kupiga kura lazima sitaenda vile anataka yeye, atakuwa na control, manake opposition ameiua. Na saa hii ni mara mingi imesemekana sana, ameleta yeye mwenyewe hongo itembee huko ndani ili kura zipigwe vile anavyotaka. Lakini saa hii ndiye amefunguka macho, ameona ni mbaya. Hey. Huyo ni mbwa mwitu ambaye amevalia ngozi ya kondoo, na ile wakati atakuuma you will not realize kama ni yeye amekuuma. Manake wewe utaangalia hivi uone, ah, si hii ni kondoo hii, kondoo itaniuma aje? Kumbe sio kondoo, ni mbwa mwitu, ngozi ndio tofauti, lakini ndani ni muoso.
That is the reality and that is the truth. Na hiyo ndio kitu chenye kiko hapo nje kinaendelea. Hey. Kenya ni Mungu tu atusaidie. Only God ndiye atusaidie. Maana mahali tumesimama it's on a slippery ground. Only God to help us as Kenyans.